Ting alikuwa chuma kachoma kwenye jicho la Michael Sang. Sio chuma. Sio chuma alichukua na kijabazongo. Akawa na yumba. Akakimbiza katoto kaue. Ana ikamata ikikukamata wako juu. Akamata. Jamani inuka. Katoto tingi kama kameba. Amekamata ni. Akaenda mbio Jet Li mpaka kwa juu. Una makasa watu mpaka chini. Mpaka kwenye mbu.
Come on, Paul! We got you!
Kama mnasa Jet Li kwenye kamba. Wakati huo Michael Sang ametumbukia kwenye moto.
You young men showed strength and bravery.
Nyinyi watoto mna nguvu kweli kweli. Mmemsaidia moja kwa moja Kwan,
Siu, Fong, Chu, and Tak.
Shu, Fan, Li, Shu, Fong, Shai pamoja na Tung.
Shaolin with such out to enough
Mmeweza kutunza moja kwa moja hazina hii.
to one such as you.
Na kundi la serikali lote limefekelewa mbali.
To call
Pamoja kwamba waasi karibu nusu wamepoteza maisha.
for your help.
Tumefanya kazi nzuri. Twende.
Come on, son.
Sweetie, is your father coming?
Baba sijui kama atakuja.
Hey, why don't you come with me?
Kwa nini usiende na hao wengine? Baba yako atakukuta huko. Siende mimi mpaka baba yako nichukue.
You're welcome to join us.
Njoo ujiunge na sisi Tio.
We'll be here, I'm sure.
Mimi nitakuwa hodari lakini na hakika baba yupo.
My son!
Mtoto wangu we! Atachio. Kalimwona baba kaenda mbio. Baba alikuwa amejificha. Aliposikia mambo yamepoa akaja mkoko na kumbeba mwanae.
Are you Tak's father?
Na wewe ni Tak's father?
Warrior.
Baba yako mtoto wako kwa kweli shujaa.
Thank you for
Amesaidia. Nakushukuru sana kwa kumlinda.
My son?
Mwanangu?
He is quite a man.
Ni kijana mzuri. Anatosha kuwa dume.
I don't know about that friend of yours, Tak.
Hawa ni rafiki zako. Siku nyingine utawatembelea mwanangu.
I am a Shaolin man.
Baadhi ya watoto wale waliweza kupata wazazi wao. Kwa kweli watoto. Jet Li alimchukua moja kwa moja Tenge.
Let's go, Mom.
Akawa wameponda farasi na Red Bean. Walipiga farasi shoti na kuondoka kurudi katika kijiji cha kwao, amani ikiwa imerejea katika sehemu hiyo. Picha yetu inayoitwa The Legend of Shaolin, jina lingine ikiwa ni Red Dragon, ambayo starring Jet Li. Hapo ndipo inapofikia mwisho.